Nyinyi ambao mnapenda kukula nyama za matanga, Bwana atukuzwe. Hawezi kosa pressure, hawezi kosa ulcers. Maana mnakuwa mnakula ule mtu aliyekufa. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa wakati wale watu wamekufa, wakati wanagawana wale wakati watu ujaenda ile matanga, usiku lazima watakuja wagawane, na utaota unakula nyama usiku. Na hiyo nyama itakuwa kansa, ama ikuwe pressure, ama ikuwe roho ya kuishiwa damu. Bwana Yesu atukuzwe. Magonjwa yote inapandwa usiku na zile mizimu. Maana wakati mnakula ile nyama yule mtu mwenye amekufa ukimwi, si mmegawana huyo mtu? Nikuthibitishie kwa maandiko. Mika 3 kwa haraka haraka turudi katika damu. Mika 3 kuanzia penyewe na Ezekiel. Nataka wasomaji wanisomee, mwingine asome pale Ezekiel pale nyuma kwa haraka. Ezekiel 11:6. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa hizo movement just taki. Inua tu mikono yako juu. Mwambie tu Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema tu Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nisamee dhambi na makosa.
Nisamee dhambi na makosa.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Niweke huru.
Niweke huru.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Niweke huru.
Niweke huru.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nifungue leo.
Nifungue leo.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nitetee leo.
Nitetee leo.
Nitetee leo.
Nitetee leo.
Kwa vita nitetee.
Kwa vita nitetee.
Kwa mipango ya maadui nitetee.
Kwa mipango ya maadui nitetee.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nishukie leo.
Nishukie leo.
Nishukie leo.
Nishukie leo.
Nishukie leo.
Nishukie leo.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nishukie leo.
Nishukie leo.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwa jina lako.
Kwa jina lako.
Nakamata ufalme wa giza.
Nakamata ufalme wa giza.
Tunakamata ufalme wa giza.
Tunakamata ufalme wa giza.
Nakamata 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 magonjwa.
Nakamata magonjwa.
Nakamata magonjwa.
Nakamata magonjwa.
Nakamata ndoto mbaya.
Nakamata ndoto mbaya.
Kila roho ninaikamata inayonitesa, naikamata.
Kila roho ninaikamata inayonitesa naikamata.
Kila madhabahu naikamata.
Kila madhabahu naikamata.
Kila ufalme wa wachawi, wa waganga, mizimu, majini, nakamata, nakamata.
Kila ufalme wa wachawi, wa waganga, mizimu, majini, nakamata, Nakamata.
Aya, fire, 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 madhabahu ya uchawi, fire, fire, kila miungu, fire, bado, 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 fire, sauti, fire, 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 urogi, inabikwe, fire, miungu, inabikwe, bado, twende, fire, fire, Freemason, fire, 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 uchawi, uganga, miungu, mizimu, fire, bado, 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 ua, ua, wachawi, waganga, miungu, ua, miungu, madhabahu ya mganga, ua, kansa, pressure, ua, pressure, ua, kila roho ya pressure, ulcers, ua, wachawi, waganga, miungu, ua, nyoka, bundi, paka, ya jini, ua, jini, maimuna, ua, wakuu wa anga, bado, ua, bado, ua, ua, kila jini ya kila aina, ua, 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 bado, ua, fire, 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 wakuu wa anga wapigwe na radi ya Yesu, wakuu wa ardhi wapigwe na radi ya Yesu, kila mahali, fire, bado fire, kwa anga, fire, twende kuzimu, fire, twende bahari, fire, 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 kwa ziwa, fire, fire, Yesu, fire, Nazareth, fire, kila mahali, fire, katika
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu, ni wakati huu tunaliinua jina lako Bwana.
Ya Yesu. Ya Bwana.
Takasa anga Bwana Yesu.
Takasa.
Takasa kila mmoja mmoja.
Takasa.
Chukua shukrani Bwana Yesu.
Ya Yesu.
Kuanzia kule nyuma mpaka mbele.
Ya Bwana.
Chukua shukrani Bwana.
Chukua Yesu.
Kuanzia madhabahuni Bwana.
Chukua Yesu.
Niko chini ya miguu yako.
Ya Bwana.
Siwezi bila wewe Bwana Yesu.
Ya Yesu.
Hatuwezi bila wewe Bwana.
Ya Bwana.
Yesu, tawala akili zetu.
Tawala.
Tawala kila mmoja mmoja.
Tawala.
Tawala Bwana Yesu.
Tawala.
Karibu Yesu ndani yetu.
Yesu.
Karibu Bwana Yesu ndani yetu.
Karibu Yesu.
Asante Bwana. Kwa maana Yesu umetenda.
Asante.
Jana kesho shukuru Na kuamini.
Ya Bwana. Amen.
Patie sadaka kubwa ya makofi. Hapana. Patie sadaka kubwa ya makofi. Ukiona mwenye afungui mdomo, si unajua kawaida yake ameweka madawa kwa mdomo.
Yes.
Masaa itafika tu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Pigia Yesu shangwe vigelegele. Wapi shangwe vigelegele kwa Yesu? Wapi Yesu shangwe vigelegele? Amen. Salamia mtu, mpe high five. Mwambie karibu katika ibada. Mwambie karibu katika ibada. Mwambie ni mtu wa maana. Mwambie ni mtu wa maana. Hata kama watu wanakudharau, wewe ni mtu wa maana.
Hata kama watu wanakudharau, mtu wa maana, mtu wa maana, unafanana na Yesu, unafanana na Yesu.
Wewe ni mtu wa maana. Mwambie unafanana na Yesu. Mwambie unafanana na Yesu. Mpatie item ukikaa chini.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni wakati mzuri tunamshukuru Bwana wetu Yesu. Amekuwa pamoja nasi, ametuongoza na kuweza kutulinda. Hatuna budi kumpatia huyu Yesu utukufu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tumfananishe na nini huyu Yesu? Hakika Yesu ni mzuri. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu ni mzuri. Wasiyenijua, naitwa Apostle Elisha Ochido Eboso. Ninashukuru kwa sababu ya wakati huu. Leo tunaenda kujifundisha kuhusu misingi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunaenda kujifundisha kuhusu misingi. Leo nitafundisha, sitahubiri pia. Nitaenda kufundisha kitu cha misingi. Misingi. Misingi ni nini? Bwana Yesu atukuzwe. Tanulia radi sauti yangu. Tangu wiki iliisha tumekuwa katika ibada. Tunamshukuru Yesu. Vyombo zetu hizi zimekuwa na shida, lakini nafikiria wiki inakuja Friday tutakuwa na amplifier, amp yetu hapo itatusaidia pia. So vumilia tu kwa leo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Waimbaji vumilieni tu kwa leo. Misingi ni nini? Nitahubiri injili ya maswali leo. Misingi ni nini? Misingi ni nini? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Misingi ni nini? Ni foundation, si ndio? Foundation ni nini? Nani anaweza tuambia foundation ni kitu aina gani ama ni kitu inakuwa namna gani?
Ni kitu iliyoanzishwa.
Kitu ambayo ilianzishwa. Bwana Yesu atukuzwe. Foundation ni kitu ambaye kimeanzishwa, si ni ukweli? Si kuna familia imeanzishwa na foundation ya ajali, si ndio? Kuna familia imeanzishwa na divorce, si ni ukweli? Maana mama ndiye alianza na hiyo roho ya divorce ama baba, ndio maana hiyo ni foundation. Kuna familia wako na foundation ya kujinyonga, kuna familia wako na foundation ya wasomi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka kuhubiri kuhusu kitu na misingi, maana kuna watu wanang'ang'ana kuingia level nyingine, wanang'ang'ana kufanya vitu katika maisha lakini haifanikiwi kwa sababu foundation yao ni mbaya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Foundation ni mbaya. Kuna watu wameomba mpaka wamechoka na maombi. Kuna watu wameombewa mpaka wame give up. Kuna watu wametembea kwa wachungaji mbalimbali, wamewekewa mikono na wachungaji wenye mafuta kubwa, lakini bado hawajui kinachokukula. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hakuna balaa duniani kama mtu ambaye anaomba na ajui ni nini kinachomkula. Mtu huyu atabaki kuchukia na kutembea tembea, afu anaitwa tangatanga. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Baadaye ata give up katika maombi yake, maana atasema sasa acha tu nikae hapa, nikikufa nizikwe. Makanisa mingi unapata mtu anaenda pale kwa sababu yani nikikufa nizikwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu, Shalom hatuziki watu mpaka utimize miaka kwanza, miaka 300 kama tai.
Amen. Amen. Amen.
Salamia mtu mwambie uishi miaka 300 kama tai.
Uishi miaka 300 kama tai.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hatuziki watu Shalom, watu waishi miaka 300.
Amen.
Na nakwambia ukweli, hatuziki watu Shalom. Miaka utakaa ungoje matanga hutaona.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu ya kwamba maandiko yanasema hamtakufa mpaka mtimize kwanza nini? Mtimize ndoto zenu, si ni ukweli? Mungu anachukia mauti na Mungu anachukia vifo za mapema. So kuna foundation Katika familia watu wakifika miaka 20, 30, 40 wanakufa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wamewekewa limit. So na kuhubiri kinaitwa foundation. Kuna watu wamejaribu biashara lakini imeshindikana, wako na limit katika biashara. Kuna limit katika kazi yao. Unafanya kazi lakini hakuna mahali unasonga, umewekewa limit. Usipojua ya kwamba ni foundation ambayo ilianzwa na babu ama na mama ama na shosho yako, lazima uweze kujua foundation alianza msingi wa kwenu, kizazi cha kwanza. Wewe ni kizazi cha nne. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Aliyeanza kizazi cha kwanza alianza namna gani hiyo foundation? Alafu sasa wewe foundation yako bado utakapoianza pia uzao wako pia kuanzia wewe mpaka kizazi cha nne pia ile foundation ambayo unajenga saa hii pia ndio hiyo hiyo ambayo familia yako watadumu ndani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Weza omba na uchoke katika maombi yako, maana ujui kinachokukula. Foundation. Foundation. Hebu piga tu akili uone foundation yenu walianza namna gani? Walianzisha msingi ya kwenu. Walianzisha msingi ya ndoa. Ni msingi ya kufanikiwa. Ni msingi ya udaktari. Alafu kisha upige hesabu hiyo mtoto ambao unasomesha, waangalie unataka akuwe nani. Sasa foundation wewe yako ulijenga namna gani ama ilifika namna gani? Kinachokukula wewe kitamkula mtoto wako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kitabu ni cha Zaburi 11 mstari wa 3. Zaburi 11 mstari wa 3.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Achia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki ni mtu aina gani? Nimesema nitahubiri injili ya maswali leo. Maana najua tunarukaruka tu wahubiri, Bwana anatenda, utaenda Amerika, lakini misingi ni mbaya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unajua mtu akiwa na msingi mbaya hata ujaribu mtolee unabii mwambie wewe nataka hivi upande mbegu umwambie nataka wewe utabarikiwa mwaka huu ama ufanye hivi, haiwezi fanikiwa maana msingi wake ni mbaya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Msingi wake ni mbaya. Msingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki ni mtu aina gani? Ni mtu, Biblia inasema kwamba sisi ni watu wenye haki, si ni ukweli? Mungu alituchagua kukuwa wenye haki, si ni ukweli? Tunafaa tubarikiwe, si ni ukweli?
Amen.
Tunafaa tutembelee hizi magari, inafaa tumiliki hizi mashamba, inafaa tuishi na amani katika ndoa zetu. Inafaa Mungu alituumba ili tuishi na amani na baraka na akatubariki, lakini shida ni ile misingi ambayo tuliwekwa ndani. Misingi tuliyozaliwa ndani ndio inatupinga. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tuangalie misingi inampinga Paulo. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 16. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Tuangalie misingi sasa inavyompinga Paulo. Misingi.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanaonipinga.
Achia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Umesikia huyu Paulo amefunguliwa mlango wa kazi, lakini kuna roho ya upingamizi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna mtu amefunguliwa mlango mzuri ya ndoa, lakini akienda tu kufika karibu kwa baraka zake hivi, lazima kizuizi kitokezee. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna mtu amefunguliwa mlango mkubwa, akienda tu apate pesa hivi, magonjwa inainuka, pesa inaishia kwa magonjwa. Kuna mtu amefunguliwa mlango mkubwa ya baraka, lakini wakati anaenda kufanikiwa lazima kitu kihappen, kizuizi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hiyo ni misingi. Usipojua kinachokupinga, utajaribu kufanya kila kitu, lakini mpaka moyo wako utakuwa na uchungu na utagive up. Maana misingi ya mama yako inakupinga. Misingi inakupinga. Na misingi ni nini? Misingi ilianzishwa na kitu ambaye ni damu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ile damu iliyokuwa kwa mama yako haikuwa damu ya ndoa. Ile damu iliyokuwa kwa baba yako haikuwa damu ya kufanikiwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ile damu iliyokuwa ndani ya baba yako ilikuwa ni damu ya limit. Tuangalie vile damu inapinga mtu.
Misingi inakuja inakuwa pamoja, ni damu sasa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana baba yako wewe ni damu ya baba yako. Wewe ni baba yako, sura tu na jina labda ni tofauti tu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana mtoto akiwa katika tumbo huwa anakuwa akiwa na mwezi mmoja, si ni damu tu?
Yeah.
Maana damu ya mama na baba imechanganyika, imekuwa damu, si ni kweli?
Amen.
Baadaye inakuwa na mifupa, inakuwa na nyama, afu inazaliwa. Sasa ile damu iliyokuzaa haikufanikiwa, sasa inakupinga. Na damu pia ya ndugu yako inakupinga, maana ni damu moja. Maana kama ndugu yako hakuweza kufanikiwa na akakufa bila kufanikiwa, unajua akikufa anakuja kuwa kizuizi katika maisha yako. Kama nyanya yako hakutimiza malengo yake na akaja akakufa kabla hajatimiza ile malengo, wewe ukijaribu kuendelea pale mbele, ile roho itakupinga. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kama mama yako hakuweza kuishi kwa amani katika ndoa, na wewe pia umeingia katika ndoa, usipo pia kuwa mwerevu uvunje ile misingi ama uivunje ile damu, basi pia wewe ile damu iliyompinga mama yako katika ndoa, iliyofanya aishi katika vita ama aishi katika kutokuwa na amani katika ile ndoa, hata wewe same same utakuwa hivyo hivyo usipovunja ile misingi ya ile damu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 4:10. Nitaenda kwa haraka haraka.
Mwanzo 4:10 akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka ardhini. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mikono yako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Acha tu hapo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Umesikia sasa? Damu, madhabahu kwanza ilianza hivi. Madhabahu ya umaskini ilikuwa katika familia ya Kain na nani? Na Abel. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ilikuwa katika familia madhabahu. Nataka uweze kuelewa kwa nini uko na vita katika maisha yako. Kwa nini kuna vita baina yako na ndugu yako? Kwa nini kuna vita baina ya ndugu ya baba yako na ndugu ya baba yako? Wanaanza kuona sasa huyu akisonga anampinga. Maana Biblia inasema kwamba adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa nini unapata pale kuna madhabahu sasa inapigana? Ukiona ndugu na ndugu wanapingana, huyu anajaribu kusonga mbele, lakini huyu ndugu anamuonea hivi na kumuonea katika uchawi. Sasa si hao, ni madhabahu inapingana ama ni misingi imekataa. Imekuwaje wewe unataka kununua ile gari, mimi sina? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa ile damu ya wivu na misingi ile ya upingamizi itainuka kwa ule ndugu, itumike kwanza kukupinga wewe, kuzuia. Sasa Kain walipokuwa na Abel wakiwa wadogo walikuwa vizuri, lakini walipofika Kain akawa yeye ni mkulima, Abel akawa ni mfugaji. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini wakiwa wako hai bado ile roho ndani ya Kain inampinga ndugu yake. Akamwonea wivu ndugu yake, madhabahu ama ile damu ikamuua ndugu yake. After ndugu yake kukufa sasa, ile damu yake ikakuwa against na nani? Na Kain. Kain anajaribu pia kusonga mbele, lakini ile damu inalia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Inamwambia imekuwaje wewe ufanikiwe na mimi sikufanikiwa? Inakataa. Inamwambia kwamba wewe umelaaniwa katika ardhi, hata ufanye kazi hakuna mahali unasonga. Hata uende wapi hakuna mahali unaenda. Maana damu inamlaani katika ardhi. Na ukilaaniwa, maana wale mizimu, maana chakula kinatoka kwa ardhi, biashara kwa ardhi, kila kitu kwa ardhi. Ukienda kutafuta kazi unatembea kwa ardhi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa ardhi inampinga, inamwambia umelaaniwa wewe katika ardhi, ambaye nimesikia damu, sauti ya damu ya ndugu yako inalia, damu inalia. Imekuwaje wewe umeweka biashara na mimi sikuwa na biashara? Inakuwaje wewe usome na mimi nilifika class 8? Imekuwaje wewe upate kazi na mimi sikufika kwa hiyo kazi? Imekuwaje wewe ufike level hii, mimi sikufika? Sasa damu ya ukoo yenu inalia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Damu inalia, inakupinga. Damu ya mama yako inasema imekuwaje wewe uko na amani katika ndoa, mimi sikuwahi kuwa na amani katika ndoa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Imekuwaje wewe? Tuangalie Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili 4:9.
Tena akaufanya ua tena.
Mambo ya Nyakati. Angalia wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Sorry, Mambo ya Nyakati wa kwanza 4:9.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akisema ni kwa sababu namlimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Achia hapo tu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa unaona hapa damu ya mama ya Jabez inampinga Jabez. Maana mama yake alimzaa kwa damu ya uchungu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jabez pia naye anafanya nini? Anaishi kwa uchungu. Kwa sababu yeye ile damu ya mama yake iliishi kwa uchungu. Sasa Jabez pia naye anaishi kwa uchungu kwa sababu ya damu ya mama yake inalia. Mama yake naye alizaliwa kwa uchungu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hakuwahi ona amani katika dunia. Ndio maana ukimzaa mtoto unamzaa kwa uchungu. Huyo mtoto pia naye akizaa anazaa kwa uchungu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa damu ile ambayo ilikuwa ya uchungu, ambayo iliishi kwa uchungu, Jabez anatafuta kazi, apati kazi. Maana mama yake aliishi katika roho ya umaskini. Aya, Jabez anatafuta ndoa, ndoa inakataa. Maana mama yake pia hakuwa na ndoa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jabez anaishi kwa uchungu. Maana ile misingi ya mama yake ya uchungu inamkula Jabez. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka nikuweke huru ili usiseme umerogwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Uweze kutafakari ujue ni nini kinachokukula. Hata ukiishi kwa hiyo ndoa usimlaumu mume wako, ujue ndo na shida. Usimlaumu mke wako, uweze kujua wewe ni mbegu gani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Uweze kujielewa kati ya wewe na mume wako, kati ya wewe na watoto wako, ni nani mwenye shida. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa Jabez akaishi maisha ya umaskini, maisha ya kudharauliwa. Roho ya rejection ikawa ndani ya Jabez, maana mama yake alikataliwa. Aswa nyinyi wa mama, wakati unapata ujauzito unasema hii ujauzito mtoto sikutarajia kupata hii ujauzito. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati unapata ujauzito unasema huyu mtoto hata sikutarajia. Baba anasema mimi sikutaka huyo mtoto. Ama baba amchukie huyo mtoto hata akiwa kwa tumbo. Mama pia anamchukia mtoto akiwa kwa tumbo. Huyo mtoto akizaliwa anazaliwa na roho ya rejection. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anazaliwa na roho pia ya kukataliwa. Maana mama yake akiwa kwa tumbo, mama yake alimkataa. Akiwa kwa tumbo, baba yake alifanya nini? Alimkataa. Sasa huyu mtoto hata akienda kuoleka, yeye pia atakuwa na roho ya kukataliwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa Jabez alizaliwa kwa uchungu. Kain na Abel walipokuwa hai waliishi kukuwa na uchungu, maana madhabahu ya kwao ilikuwa ni madhabahu ya umaskini. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ilipokuwa madhabahu ya umaskini, wakati mmoja aliinuka, madhabahu ambayo ni damu ambayo ilikuwa ndani ya Kain ikamuua nani? Ndugu yake. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Madhabahu ya kwenu inaweza kukua kimaendeleo. Madhabahu ya kwenu inaweza ua ndoa yenu, ndoa yako. Madhabahu ya kwenu inaweza fanya ukataliwe. Na madhabahu misingi ni damu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni damu, misingi hiyo ni damu. Ilianzishwa, ulianzishiwa damu mbaya. Lakini hiyo damu bado inanena. Bado iko hai. Inamwambia Kaini, wewe unaenda wapi? Huwezi fanikiwa. Kaini anajaribu kulima ardhi, alikuwa mkulima, inakataa. Maana kuna damu ambaye ya ndugu yake inafanya nini? Inakataa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna mtu ukilala usiku, wakati unakwenda kuomba kazi, kuomba kazi mahali, utaona kuna mzimu, mtu aliyekufa anakuja karibu na wewe. Mtu yeyote anayeona watu waliokufa usiku, hakuna mahali anaweza enda. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mtu yeyote anayekula nyama usiku ama kula watu waliokufa, anayekula nyama magonjwa kwake haitakoma. Anayeona watu waliokufa kila siku, anaota watu waliokufa, mama yake, Ndugu yake nani, hiyo ndio roho inayekupinga. Hakuna chochote utafanya kwa maisha ifanikiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hiyo ni roho ya upingamizi. Ndio maana nani anasema ya kwamba Paulo, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini kuna wale wanayenipinga. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati unapata ndoa nzuri, ile roho inaongelesha huyo mwanaume au huyo mke, huyu mwanamke si mzuri, inakuvalisha sura nyingine. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Roho ya upingamizi inatoka katika misingi ya kwenu ama katika damu ya kwenu ambayo inakupinga. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Umeona mtu amejinyonga kwa familia? Baada ya muda mwingine anafanya nini? Anajinyonga. Maana ile damu ni misingi, sasa imekuwa ni misingi ya kujinyonga. Umeona familia ambayo mali mtu amekufia, ajali imepatikana mahali, ajali mtu amegongewa mahali. Baada ya muda unasikia tena gari inafanya nini? Inagongea mtu hapo hapo. Maana ile damu inalia, inadai. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Damu inakudai. Na damu ni misingi iliyoanzishwa katika familia yenu. Ndio inakurudisha nyuma kimaendeleo, ndio inakupinga. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kitabu hiki Ezekiel 35:6. Mkristo inafaa apigane na hii kitu. Soma.
Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia. Ikiwa hukuchukia damu, basi damu itakufuatia.
Achia.
Amen.
Umesikia ni Mungu anasema mwenyewe atakuweka tayari kwa damu. Damu ya umaskini, damu ya madeni, damu ya divorce, damu ya rejection. Damu ya, ukiendelea pale chini anasema kwamba damu ya kifo cha upanga. Watu wanauana kwenda na upanga, mapanga ama kujinyonga ama ajali, ama ni damu ya watu kukufa ukimwi. Maana mtu akikufa ukimwi kwa familia ameanzisha foundation ya ukimwi. Mtu akikufa kwenu na pressure, wacha kumeza dawa. Pressure ni pepo. Bwana tukuzwe.
Amen.
Hiyo ni roho ililishwa usiku. Nyinyi ambao mnapenda kukula nyama za matanga, Bwana tukuzwe. Hawezi kosa pressure. Hawezi kosa ulcers. Maana mnakuwa mnakula ule mtu aliyekufa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa wakati wale watu wamekufa, wakati wanagawana wale watu, wakati watu ujaenda ile matanga, usiku lazima watakuja wagawane, na utaota unakula nyama usiku. Na hiyo nyama itakuwa kansa ama ikuwe pressure ama ikuwe roho ya kuishiwa damu. Bwana Yesu atukuzwe. Magonjwa yote inapandwa usiku na zile mizimu. Maana wakati mnakula ile nyama yule mtu mwenye amekufa ukimwi, si mmegawana huyo mtu? Nikuthibitishie kwa maandiko. Mika 3 kwa haraka haraka turudi katika damu. Mika 3 kuanzia penyewe na Ezekiel. Nataka wasomaji wanisomee, mwingine asome pale Ezekiel pale nyuma kwa haraka. Ezekiel 11:6, Mika 3 kuanzia penyewe.
Nikasema, tafadhali sikieni enyi vichwa vya Yakobo, mnaoitawala nyumba ya Israeli. Je, haiwapasi ninyi kujua hukumu? Ninyi mnayachukia mema na kuyapenda mabaya. Ninyi mnaowachuna watu ngozi yao na nyama mifupani mwao. Na mnakula nyama ya watu wangu na kuwachuna ngozi zao na kuivunja mifupa yao. Naam, kuwakata vipande vipande kama kwa kutiwa chunguni na kama nyama sufuriani. Ndipo watakapomwomba Bwana asiwaitikie, naam, atawaficha uso wake wakati huo kwa kadri walivyotenda mabaya kwa matendo yao.
Achia hapo.
Amen.
Ndio maana Western Kisii matanga ni mingi. Kila siku matanga. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu wanakula wale watu waliyekufa. Mnajua mnakula namna gani hiyo nyama watu waliokufa? Bwana Yesu atukuzwe. Wakati mnachukua ule ng'ombe mnamchinja, mnasema fulani, mnataja jina ya mtu aliyekufa. Tunakuchinjia. Alafu mnamwaga ile damu. Damu ni covenant, damu ni uhai. Uhai wa mnyama uko ndani ya damu. Uhai wa mtu uko ndani ya nini? Ya damu. Ndio maana hata kama ulipewa jina ya babu yako na alikufa, si na ile wewe huyo babu anaishi ndani yako. Maana ile damu bado iko hai ndani yako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hata kama ulipewa jina ya nyanya yako, atakupinga tu. Maana ule nyanya ndiye anaishi, si wewe. Hata kama ulipewa jina ya mama yako, huyu mtoto anaitwa jina ya mama yangu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ile tabia iliyokuwa kwa ule mama bado akikufa hivi itaamka ndani.
Maana ile damu bado inafanya nini? Inaishi. Hata kama unasema mimi nachukia baba yangu, hata kama unachukia mume wako, mume wangu ni mbaya, ni malaya, sawa, na umezaa naye watoto, huyo mtoto ni malaya tu ambao umezaa pia. Bwana Yesu atukuzwe. Najua hapa hakuna makofi. Nachukia mwanaume, simtaki kabisa, ni mbaya, malaya, na umezaa naye mtoto, huyo mtoto ni malaya tu ambao umezaa. Tarajia, si anakuwa kunguru akiwa mdogo unafikiria ni kuku. Bwana Yesu atukuzwe. Akifika mkubwa ndio utajua ni mwewe. Sasa wewe lea tu huyo mtoto na umechukia baba yake, si ni kweli? Siku itafika pia naye ataingiza wanawake kama ng'ombe za grade. Alafu pia wewe naye utaitwa mama mkwe, utaanza kuonyesha kidole. Mama mkwe, mama mkwe. Si ulikuwa unapoint mama mkwe ule kijana. Mama mkwe ni mbaya, mama mkwe mchawi. Na umezaa mtoto na huyo mwanaume na ukapoint mama mkwe. Tarajia si umezaa ile nyoka. So pia wewe wakati ile nyoka itakuwa, tarajia hata huyo pia nao utapointiwa. Wewe, wewe, wewe. Sasa inafaa uivunje mapema. Kama karibu na mtoto wako muangalie. Angalia sura yake. Bwana Yesu atukuzwe. Kama karibu na mtoto wako angalia sura yake. Bwana Yesu atukuzwe. Si umezaa na mtoto na huyo jambazi mtoto, si ndio? Huyo mtoto pia ni jambazi tu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hata kama basi wewe nao umezaa na mke mtoto na ukasema huyo mwanamke ni mbaya, simtaki, simpendi, na umezaa mtoto, ile damu ndio hiyo tu iko hapo. Inakuwa inakungoja. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maandiko imesema usipoichukia damu, damu itakufuata mpaka ufanye nini? Uangamie. Usipoichukia hiyo damu ya ukahaba mapema, uivunje, basi wewe ile tu. Usipo, maana huyo mwanaume ambao umeoleka kwa kama huyo mwanamke hakusoma, si ni ukweli? Unatarajia huyo mtoto pia asome wapi? Bwana Yesu atukuzwe. Mara mingi ya kwamba mkikaa wanandoa pamoja, waambie nini ukweli? Mwambie mke wako, mimi ukiniona hivi, mimi sikusoma. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi nilikuwa natokanga shuleni. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi ukiniona before nikuoe, sio wa kwanza. Bwana Yesu atukuzwe. Nilipatia sana watu mimba, wakazaa na nikatoa. Sasa utakapokuwa mzee, utakapoona huyu mtoto wako pia hivyo hivyo anatoa mimba, ama utaona msichana, siku nyingine utaona msichana wako anabandikwa mimba na vijana akitupwa hapo, useme ni mchawi, ni mimi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa mwambie mke wako ukweli. Mimi nilikuwa ninapatia wasichana mimba, ninatoa, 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 ninatoa. Ama nikilala na msichana ninatupa. Tena chukua mwingine. Sasa utakapoona huyu msichana ambaye tumezaa mke wangu ya kwamba pia anafanyiwa hivyo, useme ni mchawi, ni mimi. Vunja madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Usipoichukia damu itakufuata mpaka uangamie. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukiona mwanaume amekutupa, usimlaumu huyo mwanaume, laumu baba yako. Najua hapa hakuna makofi. Chenye baba yako alifanyia wasichana wa watu, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hata msichana wako atafanyiwa vile vile. Kama hujaolewa tu punga mkono. Kama hujaolewa punga mkono. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kama hujaoa punga mkono. Kama hujaoa punga mkono. Umeona hizo vituko unafanya saa hizi jogoo, si ni kweli? Bwana Yesu atukuzwe. Waweza chukua wasichana wote. Fanya tu. Lakini utapewa mtoto, si utazeeka? Utamwaga machozi siku zinakuja. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe chukua vijana wote tu, kaa pitisha, fanya yote yote, lakini utakuja kuwa mama, utamwaga machozi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukiona umejaribu ndoa inakataa, ndoa inakataa, ndoa inakataa, wacha kubandika huyo msichana watu maneno. Angachunguza mama yako, chunguza baba yako, alichokifanya ndicho unapewa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hata kama upendi tu jikaze, piga makofi ya kilo mingi. Utaniumia radhi, sauti yangu haiwezi fika kule, maana niko na homa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini itapona ikifika masaa ya kwamba usipoichukia damu, usipoichukia misingi ya kwenu, hiyo misingi itakufata mpaka uangamie. Bwana Yesu atukuzwe. Itakufata mpaka uangamie. Nataka leo niwatengeleze. Maana mmekuwa mkipoint mkilaumiana kwa ndoa. Huyu mume wangu ni mbaya, huyu mke wangu ni mbaya.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unachofanyia mtoto wa mtu pia na utafanya nini? Utafanyiwa. Sasa ile dhambi mume wako amefanya ama mke wako amefanya haitawakula nyinyi kwa hiyo ndoa, itakuja kukula kizazi chenu sasa. Dhambi inayokukula, mateso unayopitia si yako, ni ya baba yako na mama yako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa ukiona kwa ndoa kukiwa na shida, kukiwa na vita, kukataliwa, hata pia baba yako alikuwa anaoa wasichana anaacha. Anaoa anafanya nini? Baba akiwa na wake wawili. Sikiza nyinyi wasichana ambao hamjaolewa, niwafundishe kitu na mjue leo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Usije ukampenda kijana kwa sababu ana mali. Chunguza foundation yake. Baba yake akiwa alioa wanawake wangapi? Wawili ama ako na wanawake watatu. Ukioleka hapo, tarajia hata wewe utaletewa pia mke wangapi? Hata akiwa apostle atazini tu. Hata akiwa shehe atazini, ataogopa kuleta, lakini atakuwa mzinifu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya, hata akuwe shehe, hata akuwe imam, hata akuwe father, hata akuwe pope.
Nini?
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Misingi ikiharibika, hata ukuwe mwenye haki utafanya nini? Utavunja misingi, ujenge misingi mzuri. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bomoeni misingi, mwishi kwa ndoa. Bomoeni misingi ya umaskini. Wewe ambao umejaribu kazi ya udaktari imekataa, mama yako ni daktari, baba yako ni daktari, wacha kulaumu wachawi bure. Misingi yenu ni mbaya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe ambao umesomea kazi ya walimu, umejaribu walimu imekataa, wacha kulaumu watu bure. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mama yako alikuwa mwalimu, baba yako alikuwa mwalimu. Ni misingi yenye misingi ya failure. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ilikuwa ni misingi ya kufail. Maana baba yako alifail, pia na utafail. Mama yako alifail, pia na utafanya nini?
Tafeli.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Usipoichukia damu, damu itakufuata mpaka uangamie. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ikiwa nasema tu mimi nataka tu kumkula pesa. Kuna mwingine juzi alikuja, baadaye nilimtoa, sijui kama atakuja siku nyingine, nimfukuze. Aliniambia, pastor, niombee, mimi niko nimepata kijana sitaki anioe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akawa ameoleka, lakini bado ana mpango akana, anasema kwamba niombee tu huyo mwanaume anipenge pesa nifungulie biashara. Bwana Yesu atukuzwe. Anifungulie tu biashara, mimi nataka tu biashara. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna hiyo shida ama mjaiona?
Iko.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna hiyo shida. Kwa mfano, hii ambayo unafanya ni sawa, utafanya sahihi. Lakini siku Mungu atakupa mtoto, siku utakapozeeka utaona mtoto usioleke. Mama, mimi sitaki kuoleka, nataka tu huyo anipenge tu pesa.
Yes.
Wewe kula pesa tu, kula pesa. Lakini wakati inafika. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati inafika na Mungu akupe miaka mingi ili ukuje ujutie kwa damu uliyoitenda. Daudi alijutia, usipoivunja misingi itakutesa mpaka uangamie.